Kwa majina anaitwa Rehema Saidi Kabata, ni diwani mstaafu kata ya Chemchemu mjini Tabora, lakini pia ndiye katibu wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Tabora mjini. Kwanza niseme pesa ni rasilimali, miongoni mwa rasilimali katika utendaji wa kazi za kisiasa. Kwa hiyo kama hauna fedha, kiukweli kutekeleza mambo ya kisiasa ni ngumu mno. Kwa sababu moja, kuna maeneo unatakiwa kwenda kwa labda kwa ajili ya usafiri, unatakiwa utembee kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ambapo unaweza kuwa unapata, inatakiwa labda una gari, uwe na nini. Sasa ile gari labda unatakiwa uweke mafuta. Kwa hiyo hapo unakuta pesa lazima itumike. Lakini pia kuna kutengeneza vipeperushi. Kwa hiyo fedha ina nafasi kubwa sana katika mambo ya kisiasa. Lakini athari zake katika demokrasia ni kwamba, kwa mfano kwa vyama vyetu vilivyo, kuna vyama vina fedha, kuna vyama havina fedha. Sasa kile chama ambacho kina fedha maana yake kinakuwa na nafasi kubwa ya kutekeleza ambayo kinaona kinaweza kikatekeleza. Na kile ambacho hakina fedha maana yake kinatamani kufanya kitu, lakini ule uwezo wa kufanya inakuwa hakina. Kwa hiyo hiyo kwenye demokrasia pia ni hatari. Lakini pia wananchi walio wengi, yani unaweza kufika maeneo mtu anakuza unatuachaje sijui, yani vile vitu vya rushwa rushwa vile kwenye demokrasia bado vinasumbua sana. Kwa hiyo nalo ni athari mojawapo.
Ukitazama historia ni kwamba fedha hizi za ruzuku ambavyo vyama huwa vinapatiwa ni moja kati ya mpango mkakati ambao serikali iliufanya kwamba kila chama kiwe kinapata fedha, lakini inaelezwa kwamba vyama vingine vinapata pesa kutoka kwa wadhamini kutoka nje. Je, kuna athari yoyote ya kupokea pesa kutoka katika taifa jingine na kuitumia kwenye chama chako?
Kwanza nataka niseme kuhusu kupokea ruzuku. Chama kinachopokea ruzuku ni kile chama ambacho kina wabunge bungeni. Kama hauna wabunge, jua wewe ruzuku hauna, lakini pia utapata ruzuku kwa wingi wa wabunge wako. Kwa hiyo unakuta kwa mfano chama cha wananchi CUF kina wabunge watatu. Huwezi ukaitegemea ile ruzuku kama inaweza kaendesha chama. Maana yake vyote lazima muingie kwenye mikono binafsi au mchangishana au mfanyeje. Ambapo ni tofauti na Chama cha Mapinduzi ambao wana wabunge zaidi ya 100 na. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Lakini pia kuhusu kupokea pesa kutoka nchi za nje. Sasa hiyo inategemea na taasisi kwamba wale wanaowapa zile pesa mna mkataba nao gani? Kwa sababu hakuna mtu anayetoa kitu bure. Yaani ukiona mtu anakupa kitu maana kuna kitu anakihitaji kutoka kwako. Sasa inawezekana labda akaja kwenye chama cha upinzani kwamba yeye anataka mwisho wa siku mpaze sauti labda kwenye jambo fulani. Anataka muongelee kitu fulani kwa sababu yeye anakufadhili na anataka wewe usemee kitu fulani. Au kama ni chama tawala labda anaambiwa kwamba kupitia hili labda mfanye demokrasia iwe hivi. Kwa hiyo fedha kupokea nje inategemea na mkataba mtakao mmeingia baina ya chama na wale wafadhili wenu. Kwa sababu mkataba wote inategemea na wewe mwenyewe unauonaje, kwa sababu mwisho wa siku huwa hakuna kitu cha bure. Yaani utapata, lakini mwisho wa siku jua kuna jambo linakuja kufuata. Sasa je, hicho mlichokubaliana kina athari? Kwa mfano kuna baadhi ya vyama tunasikia kwamba wanapokea pesa lakini wanakubali mambo ya ushoga. Hiyo ni athari. Yaani huwezi kukubali ukachukua fedha alafu unakuja kuruhusu ushoga au unakuja kuruhusu ndoa za jinsia moja. Ni vitu ambavyo havimpendezi hata Mungu wetu.
Pengine mtu akiwa ana pesa inaweza ikaleta influence yoyote kwa wananchi kumchagua kutokana na mali zake alizonazo, ama ni wananchi wenyewe kwa sasa wanauelewa kuhusiana na kiongozi gani ambaye wanamtaka?
Kwanza nataka nikuambie pesa ina nafasi kubwa mno katika siasa. Yaani fedha ina nafasi kubwa mno. Kuna mtu anaenda kumchagua mtu hata ajui yani kwamba huyu nikimchagua athari yake ni au faida yake ni hii. Miza anasema hapa tutakuwa yani akishasikia tu kwamba kuna hela anasema tumekuwa tumeishaishana. Lakini kuna maeneo watu wanachagua mtu kulingana na uwezo, kwamba yani wanamuona kwenye jamii kwamba anawatosha, anafaa, uwezo wake, busara zake, msimamo wake, wanaamini kwamba atatuvusha. Lakini kuna maeneo tumekuwa tunaona hata kwenye kura za maoni baadhi ya vyama, kura za maoni wale wajumbe wanafanya ya kwao baada ya kuwa wamepata hela. Kwa hiyo fedha bwana ni kitu ambacho sijui nisemeje, lakini ni kitu ambacho kinashawishi, kinaongeza, yani unaweza kusema uimarishaji wa demokrasia au uvurugaji wa demokrasia, lakini fedha ni muhimu kuwepo.
Ukiangalia mataifa kama Marekani, wao ili waweze kukuchagua labda kuwatumikia, lazima swala la kipato uwe vizuri, uwe na fedha. Lakini kwetu sisi huku ukiwa na fedha wanaamini kwamba unaenda kujinufaisha. Kwako wewe mtazamo wako uko vipi kuhusiana na hilo?
Kwanza mimi binafsi nikisema kwamba lazima mtu awe na fedha, maana yake nitajenga tabaka. Hata mimi nilipokuwa diwani sikuwa na fedha, maana yake watu walinichagua kulingana na uwezo, waliamini kwamba mimi ninaweza kuwasimamia kile ambacho natakiwa kwenda kukisimamia na kwenda kusema zile kero zao ambazo wanaamini kwamba zimekosa msemaji, sasa amepatikana mtu kwenda kuwasemea. Kwa hiyo fedha, kuna sehemu fedha ina nguvu sana, kuna sehemu fedha haina nafasi. Kwa mfano tukisema tu wachaguliwe matajiri pekee yao, maana yake kuna kundi la maskini tutaliacha. Alafu na ndio kundi kubwa ambalo lipo hasa kwenye jamii. Mfano hizi chaguzi zinazokuja za serikali za mtaa, Huwezi ukategemea eti mtu anagombea serikali za mtaa mwenyekiti eti ana nguvu ya kiuchumi sana. Sio kweli. Kwanza watu wenye nguvu za kiuchumi muda mwingi wako wanakimbizana na maisha na mambo mengine. Kama akagombea mwenyekiti ambaye anajua mwenyekiti wake hauna hata posho, mwenyekiti ambao hauna hata shilingi, yani anaona kama anapoteza muda. Kwa hiyo tuchague tu watu kulingana na jinsi tunavyoona kwamba hawa wanatosha kutusaidia katika hatua moja kwenda hatua ya pili.
Kuna haja ya kurekebisha swala la utoaji wa ruzuku kwa vyama vya siasa, kwa maana ya kwamba haijalishi chama kina wabunge kwe bungeni ama hakina, ni lazima kipate haki sawa kama vyama vingine.
Mimi hapo nitakuwa sina nini sana, kwa sababu ukiruhusu vyama tu kuwa vinapata ruzuku vyote bila kujali kwamba vina wabunge au havina wabunge, kuna vyama vitaanzishwa vya mfukoni ambapo mtu atakuwa kakaa tu anajua kuna hela itakuja, kuna pesa itapatikana kutoka serikalini. Mimi hilo kwa kweli sioni kama litakuwa sawa. Mimi nataka tu watu wapambane, wapate wabunge, wapate madiwani, na ikibidi wapate mgombea urais, na ikiwezekana washinde, ili kusudi wawe na ile hali ya kufanya kitu. Ukisema tu vyama vyote Tanzania na vyama 19, mfano hapa Tabora tuna vyama 19 ambavyo vimesajiliwa. Ukisema vyama vyote vipate ruzuku sawa, yani wa CUF, CCM, ACT, ADC, Chadema, sijui NLD, sijui wote wapate sawa, itakuwa sio sahihi. Hata serikali yenyewe tutakuwa tumebebesha mzigo ambao kwa kweli hautakuwa sahihi. Kwa sababu kuna vyama vipo, unaona hakifanyi siasa, hakitembei, hakitafuti watu, hakinini, na kile kipate ruzuku sawa. Maana yake tutafanya sasa watu watasasa vyama vingine ambavyo wanajua mwisho wa siku mimi napata ruzuku. Watu wapambane kutafuta viongozi ambao watakwenda kupambania kuinua nchi yetu, ambao mwisho wa siku wakipata ruzuku inakuwa iko halali, kwa sababu tayari wana mbunge, tayari wana madiwani, tayari wana labda hapo kwenye kurekebisha kwamba hata chama kiona madiwani wengi basi waongezewe ruzuku kupitia wale madiwani wao, kwa sababu ruzuku yetu sisi inatokana na kupata wabunge.
Mchango wa chama tawala katika kuleta maendeleo kwa wananchi huwa ni wa kiwango gani, ama kwa nini tukiachie chama tawala peke yake kuwaletea wananchi maendeleo?
Maendeleo hawaachiwi chama tawala peke yake. Maendeleo ni ya mimi, wewe na yule, kwa sababu kuna vitu tunafanya ambavyo kwa vyovyote vile vinaleta maendeleo. Kwa mfano unaamua kuwekeza, mfano mimi naamua kujenga majumba au najenga apartment, tunazalisha pale uchumi, mwisho wa siku serikali itapata ruzuku, itapata vati, itapata pale, tutakuwa tumeisaidia serikali kuongeza kipato. Lakini kwenye usimamizi kama taasisi, wanaachiwa chama tawala kwa nguvu zote, kwa sababu wenyewe ndio wanaosimamia ilani. Yaani ili tuingie kwenye uchaguzi, chama tawala kinakuwa na ilani yake kwamba mwisho wa siku mkikipa ridhaa kitasimamia 1, 2, 3. Kwa hiyo wanapokuwa wameingia kwenye madaraka lazima wasimamie kila ambacho walikiahidi kwa wananchi, na usitoshe hata ule utekelezaji wa zile rasilimali fedha, rasilimali watu, ni wao ndio wanaziendesha. Yaani unaposema serikali na unaposema chama ni kitu hichi, tunapotofautiana ni padogo sana. Yaani ukisema chama tawala ndio CCM, na ukisema serikali, wanaotokana na serikali ni watu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni kitu kama vile kinatekelezeka kitu kimoja. Kwa hiyo hawa wana haki ya kuyasimamia kwa 99% kwa sababu wao ndio watekelezaji wa ilani. Sasa hivi hapa sisi wote, hata mimi niko CUF, aliyoko Chadema, aliyoko NLD, aliyoko chama gani, wote wanasema, yani wote tunasikiliza, yani ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi na sio ya chama kingine chochote. Kwa hiyo ikiwa nzuri, kwa uzuri ule ule unatekelezwa na Chama cha Mapinduzi, na ikiwa mbaya, kwa ilani ile ile unatekelezwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wenyewe ndio wako kwenye madaraka.
Ukizungumza kwa maana hiyo kwamba kama chama ndicho ambacho kinatekeleza mipango mizima ya serikali kwa sababu tu kipo madarakani, pengine unaona kwa hali hii kuna haja ya kutengeneza mipango ama future ya serikali kwamba sisi kama chama kitaingia lazima kitekeleze hiki na hiki na hiki, na sio kwenda kutekeleza ilani ya chama ambacho kimepita ama kimeshinda uchaguzi husika.
Kwanza labda niseme kwa mfano, nitatolea tu mfano mdogo ili twende pamoja. Mimi nimekuwa diwani 2015 2020. Nilipoingia mimi chama changu kiwa na ilani yake kwamba kikipata madaraka kitatekeleza hiki. Lakini nimekuja kupita kuwa diwani, maana yake nimepita kwa tiketi ya CUF, lakini kwenye utekelezaji siwezi kusema naenda kutekeleza ilani ya chama cha wananchi CUF ambayo kiutaratibu haipo pale. Kinachoenda kutekelezeka ni ilani ya chama tawala ambacho tayari ndio kiko kwenye madaraka. Maana yake kuna vitu mtakwenda kuvisemea vile ambavyo vimewekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, hata kama utakuwa unatoka upinzani, kwa sababu kuna mipango ambayo tayari imeshaandaliwa. Ukiwa umepita, mfano itokee CUF wanashika nchi, wanaongoza nchi, hawezi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, watatekeleza ilani ya chama chao kwa sababu tayari wenyewe ndio wameshika serikali, wao wenyewe ndio wameshika dola. Maana yake wao watatekeleza mambo yao kulingana na walivyopangilia utaratibu wa shughuli zao, kwamba sisi tukishika dola tutafanya 1 2 3, hicho ndio watakisimamia.
Lakini huwezi ukawa sehemu ya wale watawala afu ukatekeleza cha kwako ukaacha kile cha watu wengi. Sio rahisi. Sema kuna vitu unaweza ukavifanya. Kwa mfano, unaweza kukuta labda kata yangu mimi labda kuna kitu tunatekeleza kama serikali kuu. Lakini mimi binafsi kama kiongozi naweza kushawishi wananchi tukafanya hichi tukafanya hichi, mnaweza mkakifanya. Lakini unaweza kusema tunatekeleza ndani ya kafu wakati Chama cha Mapinduzi ndio kimeshika dola. Kwa maana utakuwa unafanya lakini unatekeleza ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu Tanzania tayari ndio ameshatengeneza hilo jambo.
Ukitazama kwenye kampeni kwa maana kile ambacho umekizungumza kwamba unaweza ukawa chama pinzani lakini ukatekeleza ilani ya chama tawala ambacho kipo madarakani. Sasa wewe wakati unapiga kampeni, kuna zile sera zako ambazo ulikuwa nazo kwenye kampeni na ndizo ambazo zilikuweka pale madarakani. Ukienda against na hizo inakuwa vipi hapo? Kwa sababu wewe inakuondolea kama inakupunguzia CV kwa wananchi.
Aha. Hapo ndugu mtangazaji, kuna vitu utakuwa hujavipata vizuri. Kuna kitu anakuwa nacho mgombea. Yaani kwa mfano tunasema ahadi za mgombea au nini anataka kwenda kufanya mgombea. Yaani kwamba mimi kama Lema Kabata, mkinipa ridhaa kuwa diwani katika kata hii, kipaumbele changu cha kwanza nitafanya 1, 2, 3. Kwa mfano mimi nitatolea mfano mimi. Mimi niliwaambia wananchi wa kata ya Chemchem kwamba mimi kama diwani, kwa kupitia udiwani, mkinipa ridhaa nikawa diwani. Hapa tulikuwa na kituo cha zahanati Town Clinic hapa, ambapo watu walikuwa hawana uwezo wa kujifungulia Town Clinic. Mimi kama nilivyokuwa naomba kula, niliwaambia wananchi wa Chemchem kwamba kipaumbele changu cha kwanza nikiwa diwani nitahakikisha Town Clinic watu wanajifungulia pale. Kwa nini? Haiwezekani Town Clinic inahudumia kata zaidi ya 8 halafu tunashindwa kujifungulia watu hapa, wakati kuna watu, kuna zahanati mfano Kiloleni wanajifungulia kule, kuna zahanati kama Ng'ambo watu wanajifungulia kule. Kwa nini Chemchem inashindikana? Kwa nini nikamwambia mimi mkinipa ridhaa ya kuwa diwani, kitu cha kwanza kuhakikisha kinafanyika na kinasimamia kwa nguvu zangu zote ni kuhakikisha na kwenda kuhakikisha zahanati ya Town Clinic watu wanajifungulia pale. Nilikiweza kwa sababu tayari ni moja ya ahadi zangu. Na kwenda kweli nakutana na wanachama wa viongozi wenzangu ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sema diwani tulikuwa watatu tu. Kwa hiyo pale unaenda kutengeneza ushawishi kwa wale walio wengi kwamba hili jambo naenda kulifanya sasa sio la chama changu. Hili jambo naenda kufanya, naenda kupata huduma pale sio kafu, sio NLD, sio UDP, sisi wote ni wananchi. Sasa hapo tunarudi kwa kama watu wa kawaida. Tukasaidia ile jamii kwa sababu wengine hawana hata chama lakini bado hawana msaada. Kwa hiyo kwa kupitia wewe kauli zako na sauti yako unakwenda kusaidia jamii kwa nguvu, kwa sababu diwani ni daraja baina ya wananchi na serikali. Maana yake mimi nikiwa diwani ambaye nina uwezo wa kuzungumza, kuitetea hoja yangu, nikashawishi wale madiwani wenzangu, maana yake wanakusaidia katika hilo. Kwa hiyo lile litekelezeka. Kwa mfano jambo la pili niwaambia, hatuwezekani sisi tukawa na soko ambalo soko halijulikani. Yaani unajua soko la Tabora halijulikani, linaanzia Sikonge Road linakuja kumalizikia Madaraka. Hakuna soko la hivyo duniani. Lakini ni soko ambalo tumepigia kelele, leo inaonekana kuna soko na jengo la kisasa, muda sio mrefu litaingia, lakini kwa kupitia nini? Mpango wa World Bank ambao ni hela serikali imeziomba nchi za nje. Siwezi kusema mimi kama kafu eti ndio nimesababisha soko hili, yaani na kuwa ni sehemu ya lile jambo kwa sababu nimepaza sauti.
Kwako wewe kama ambavyo ulipita pia 2015 na mpaka 2020 kama diwani wa kata ya Chemchem, kwako wewe labda unaona kuna umuhimu gani kwa mwanamke kuingia katika siasa?
Kwanza, umuhimu wa kwanza, wanawake, akiwezeshwa mwanamke umewezesha taifa. Mwanamke ni mama, ni mtu ambaye anabeba majukumu yaliyo mengi. Huko nyuma wanawake walikuwa hawapati hizi fursa, lakini baadaye naona serikali, yani tuseme Umoja wa Mataifa uliingilia kati kuhusu mwanamke. Huko tutakuwa tumeenda mbali sana kumuelezea mwanamke ilikuwaje mpaka akafikia kwenye hizi hatua za kutaka mtu anagombea. Wanawake kinachowaponza walio wengi ni uoga. Yaani wanawake wengi hawajiamini kwamba anaweza kushika nafasi fulani. Lakini mwanamke akishika nafasi anaisimamia kwa uadilifu mkubwa na ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi nasema mwanamke ana nafasi, tena ana nafasi nzuri tu ya kufanya, kwa sababu mwanamke akishashika nafasi anajua nini anakwenda kufanya. Unapozungumzia mfano athari ya maji, kwamba sehemu ikiwa haina maji mwanamke anaathirika vipi? Mwanamke ni mhusika namba 1 kwenye swala issue ya maji, kwamba mwisho wa siku ndio mbeba ndoo. Lakini pia tunaposema kuna kundi la wazaliwa tu wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Unakuta mtu anaamka asubuhi anakwenda kupambana kutafuta maisha. Asubuhi mama anabeba ndoo yake, labda anaenda kutafuta mchicha, mwingine anaenda kutafuta vitu gani. Anajikuta anawake wako busy na biashara. Huku nyumbani anaacha watoto nyumbani. Hajui watu wameishije huku. Mwisho wa siku wale watoto wanakuta wanaingia kwenye kundi la mazingira hatarishi. Anayekuwa mwathirika namba 1 wa ile kundi la watoto kwenye mazingira hatarishi ni mama. Kwa sababu wanasemaga mtoto akiwa mjinga ni mtoto wa mama na akiwa mwerevu ni faida. Kwa hiyo mwisho wa siku mama ndio anayeathirika zaidi. Kwa hiyo wanawake wengi kwanza walikuwa na uoga katika kugombea, lakini kwa sasa kulingana na jinsi inavyohamasishwa imekuwa 50 kwa 50, wanawake wengi wanabidi kujitokeza. Lakini tuendelee kuwatia tu moyo kwamba uongozi yani kwa mwanamke unamstahili zaidi, kwa sababu kwanza mama ana huruma.
Kuna maneno ambayo huwa yanatolewa kule kwamba mwanamke akiingia kule kuna lazima atoe rushwa ya ngono, ama kuna kitu ambacho labda atakuwa ameshakitoa aidha kwa wakuu wake wa chama ama sehemu ambayo wakuu wake ambao wako juu yake. Kwako wewe, kwa hili unalitazama vipi ama unalitolea maoni gani?
Kwanza maneno ya kusema mwanamke mpaka apate uongozi lazima awe kashiriki kutoa rushwa ya ngono waga ni maneno tu ambayo ni kifupi yanakatishana tamaa. Ukweli ni kwamba mwanamke ukijitambua, yani uhuni uko sehemu zote. Yani haijalishi unauza mama ntilie, ni konda stendi, ni agenti, ni nani, yani uhuni ni asili. Kwa hiyo kama unaamua kufanya uhuni utafanya uhuni popote. Lakini kuwa kiongozi mwanamke ni wewe jinsi gani unasimama. Na tunaona mifano hai, wanawake wengi wamepewa waziri, wanasimama. Unaona leo tuna rais wetu mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan amesimama. Maana yake ni ule uwezo wake tu mwenyewe kujiamini na kutekeleza. Uhuni ni asili ya mtu. Yaani kama ukiwa muhuni, hata kama utakuwa unapika chipsi barabarani, utafanya tu si asili yako. Lakini kama sio asili yako, sio rahisi. Na sio kweli kwamba eti watu wote wanaokuwa viongozi kwa wanawake wanahusika na kutoa rushwa za ngono. Ni maneno ambayo yapo kumkatisha mwanamke tamaa, ni maneno ambayo yapo kumvunja nguvu mama.
Uoga kwa wanawake, moja kati ya sababu ambayo inatajwa pia kufanya wanawake wasijitokeze sana kwenda kugombea. Lakini kampeni imekuwa ni kubwa sana ambayo kila sehemu ukifika, wanawake fanyeni hiki mpate, gombeeni nafasi za juu, lakini mwitikio ni kidogo sana, licha ya jitihada zote ambazo zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba mwanamke anakuwa ni moja ya sehemu ambayo anakuwa katika swala zima la uongozi, lakini bado hali ni ngumu. Labda kwa kurelate na labda kwa kipindi chako ambacho wewe ulikuwa diwani na sasa hivi unaona mwitikio kwa wanawake katika uchaguzi ujao wa ukiwa ni mkubwa kwa kiasi gani?
Mimi kwa kweli kwa sasa naona mwitikio ni mzuri kwa sababu walio wengi wanawake wameshatambua. Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Serikali imepaza sauti sana kwa nafasi yake. Lakini bado haya mashirika ambayo sio ya kiserikali yamejitahidi sana kumbeba mwanamke kwa maana moja ama nyingine, kumuelewesha kwamba ukiwa kiongozi faida yake ni nini, kwa nini uwe kiongozi. Unajua hakuna jambo ambalo linaweza ikaja tu pupu afu likainuka moja kwa moja. Huko nyuma kulikuwa na mfumo dume. Lakini bado kuna maeneo mengine kuna athari za kidini, kuna dini ambayo kwa mfano mimi ni Muislamu, kuna maeneo viongozi wetu wanasema kiongozi kuwa mwanamke napo haistahili. Kwa hiyo kuna vitu bado watu kunakuwa kama vinawashusha chini, lakini kiukweli kwa sasa naona mwitikio kidogo umekuwa unakwenda vizuri.
Kuna swala zima la vyama vya siasa sasa hivi tu, hasa hivi vya upinzani, swala la umoja limekuwa ni gumu sana kuungana kufanya nini. Kwa chaguzi kadhaa hapa imetokea kwamba vyama vya upinzani ukiachana na CCM kuungana kuunda umoja wake, lakini inapofika swala la tunapokaribia kwenye uchaguzi mwenyewe, lakini unasikia tena kuna mafarakano. Unazungumzia nini kuhusiana na situation hii ambayo huwa inavikumba vyama vya upinzani?
Kwa ngazi yangu mimi kama katibu wa wilaya nitalizungumzia, lakini hii mambo ya kuungana huwa yanatakiwa yatoke taifa. Yaani wale viongozi wa juu wa chama husika wa vyama vyetu, wao wale wakubwa wakishakubaliana, nyinyi huku chini mnafanya utekelezaji. Wenye mamlaka kusema tunaungana na chama hichi tusiungane na chama hichi ni viongozi wa kitaifa. Lakini tukumbuke kwamba lengo lolote la chama cha siasa ni kushika dola. Unaposema nimeungana na chama fulani, maana yake wewe unajitoa kwenye kushika dola, maana yake utakipa kile chenye nguvu kitakashika dola. Kwa hiyo mimi kama kidogo kuna bado muunganiko haujakaa vizuri. Yaani mwisho wa siku unatakiwa mkae chini mjadili kwamba sasa tunakwenda kuungana. Tukishaungana, mfano inatokea tunashinda. Chama gani kitatoa rais, chama gani kitatoa makamo, chama gani? Sasa hivyo bado mimi naona hawajaweza kukaa na kuviweka katika mpango uliokuwa mzuri. Lakini hayo ni majibu ya viongozi wa kitaifa. Mimi nitakuwa
Unaona labda kwa mtazamo wako kuna siku ambayo ama kuna muhula wa uchaguzi ambao vyama vya upinzani vinaweza vikaungana?
Tunakumbuka 2015, 2020 mimi nakuwa diwani, tulikuwa tumeungana CUF, NLD na Chadema. Tuliungana tukafanya siasa, kulikuwa kuna neno inaitwa Ukawa. Kwamba watu kuna maeneo waliachiana. Kwa mfano Tabora mjini jimbo la CUF, sijui Nzega vijijini jimbo la Chadema, sijui wapi jimbo, yani tuliachiana hivyo majimbo kwa maana kwamba ni vyama ambavyo vinafanya kazi pamoja lakini vimeungana. Lakini tuliona kwamba kulikuwa kuna changamoto kubwa. Yaani hata kuna maeneo ambayo unajua kabisa kwamba hapa anayeongoza hapa ni CUF na ana nguvu CUF. Unakuta chama ambacho hakina nguvu kinang'ang'ania kwa lile eneo. Maana yake kama nyinyi wenyewe kwa nyinyi mnahujumiana. Kwa hiyo ilisumbua. Kuna maeneo ambayo waling'ang'ania majimbo ambao unajua kabisa kwamba sisi hatuna nguvu lakini wanang'ang'ania tu lile jimbo. Kuna maeneo wanajua kabisa wao hawana nguvu, yani bado.
Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maana ya wenye viti wa mitaa, lakini pia nafasi ya udiwani. Kwako wewe, labda kwa kuzungumza na watu ambao wanatarajia kutia nia kwenye uchaguzi huu, una kipi cha kuwaambia na kuambia pia wananchi ambao ni wapiga kura?
Kwanza mimi nataka niwaombe wananchi wote bila kujali vyama. Mwezi wa 10 itaingia uandikishaji wa daftari la kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura za serikali za mitaa. Maana unajua kuna vitu vimekuwa vinachanganywa. Daftari lililopita mwezi jana lilikuwa ni daftari kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais. Daftari linalokuja kesho kutwa ni kwa ajili ya serikali za mtaa. Niwaombe wananchi wote bila kujali vyama vyao waende wakajiandikishe na waweze kupiga hizo kura, kwa sababu kwanza mtu wa karibu kabisa kumfikia wewe hapanapo kama mwenyekiti wa serikali za mtaa. Ukampata kiongozi mzuri, kiongozi ambaye anaweza kusimama na nyinyi, maanake atakuwa ni daraja lenu nyinyi na anaweza kusimamia mambo yenu kwa ukaribu zaidi kuliko rais, kuliko mbunge. Alafu ngazi itakayokuja kufuata ni ya diwani, kwa sababu diwani ndio mtu ambaye mnaishi naye kwa muda mwingi. Kwa mimi niwaombe bila kujali vyama vyetu, kwanza tukajiandikishe, lakini pili, wenye uwezo wa kugombea nafasi hususan wanawake, kama tulivyosema, wanawake na vijana wajitokeze kwa wingi, wakajaze fomu, wagombee wenyekiti, wagombee ujumbe, wagombee nafasi zote zinazo serikali za mtaa, ili hatimaye tarehe 27 mwezi wa 11 ambapo inafanyika uchaguzi tukapate viongozi waliokuwa bora na si bora viongozi.
Kuna chochote kuhusiana na wewe labda kutia nia tena uchaguzi huu?
Kiukweli mimi kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa sitamani kugombea nafasi yoyote. Natamani tu kuwa mwananchi wa kawaida ambaye nitapiga kura, nitachagua kiongozi sahihi ambaye naamini kwamba kwa eneo langu anaweza kanivusha. Ila mimi kugombea serikali za mtaa hapana. Ila panapo majaliwa Mwenyezi Mungu 2025 naweza nikafikiria upya kugombea.